Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullah.
Sheikh Othman, karibu sana Singida.
Asante sana.
Tumefurahi ujio wako wa Singida.
Naam.
Labda watu wakutambue ni nani na harakati zako ni zipi hasa?
Naam. Mimi naitwa Othman Michael Kupaza. Asilia yangu ni Tanga, lakini nimelowea Dar es Salaam, na nafasi yangu ni dai, ni mlinganiaji, ni sehemu ya walimu au masheikh ndani ya Dar es Salaam, lakini pia ni tabib tibi lashab, tiba za sunna au tiba za asili. Lakini huko nyuma nilikuwa mwalimu wa mambo mengi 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 ambao mara nyingi nimekuwa nikieleza full historia. Lakini pia nimetembelea mkoa wa Singida katika harakati za dawa na kufikisha. Nilipata kuoa huku miaka 16 17 iliyopita mpaka sasa. Na hatimaye leo nimekuja kuona wazee kidogo na kuwaleta watoto wajukuu kuwaona wazee wao, babu zao na bibi zao. Lakini kwa sababu mkoa wa Singida ni mkoa katika mikoa ya Tanzania ambao nimefanya harakati sana ya dawa. Singida sidhani kama kuna msikiti sikuingia. Hata huyo nilomuoa kuna vijiji mimi navijua yeye havijui. Nimeenda mpaka Unyamikumbi huko, misikiti yote hii nimezunguka. Kwa hiyo naweza nikasema naifahamu Singida kuliko hata nilipozaliwa Lushoto, kwa sababu nimetembea sana katika harakati. Na alhamdulillah kupitia harakati zile tukapata baraka ya kuoa humu, na leo nimekuja tena. Nikija kwa sababu nimefanya harakati, siwezi kuishia pale ukwenu, lazima nifanye dawa. Nilitoa intro kwamba nakuja na mashekhe waliokuwepo Singida wakanipangia ruti, ofisi ya Samahata Mufti Kadhi ametupokea kwa mara ya kwanza na mara ya pili kwa mawiki haya, akatupangia ruti na kufanya nasaha mbalimbali. Na miongoni mwa nasaha hizo, kwa sababu wapenda kheri tunajuana, tukakutana na TV njema ya Mahasin TV bila khiana na harakati yao. Nilipokutana nao la mwanzo waliniambia, Sheikh, tumekuona vipi, umma utafaidika na saha zako tunazipenda. Na walijitolea kwa mstari wa mbele, na huu ni uweledi wa hali wa juu ya TV kama hii. Hii TV Mahasin TV hii ni ya kushare, kusubscribe na kusambazia watu waitizame sana, kwa sababu kwanza interview ya vijana wao ni ya hali ya juu, wako makini. Hata location tuliokuwepo hapa tulikuwa tuna wasiwasi, eneo hili tulitamani muda mrefu, tunaanzia wapi? Lakini walituambia tunataka sehemu fulani. Shekhe, tulikuja mara ya kwanza tukasema ili tupate intro ya Singida tungepata eneo hili, lakini sema hakuna neno, Tanzania yetu imepoa, njoeni. Na hatimaye hivi sasa tumefanya kipindi hichi, tunajisikia furaha. Kwa hiyo katika baadhi ya vipindi vyetu chachu, hata wale tuliokuja nao tutaambia ile sehemu ya Singida tumefika na tumehojiwa vizuri. Maanake mtangazaji mwenyewe akikuhoji unasikia raha, fasaha yake ni fasila alkalam. Kwa hiyo Mahasin TV wana kazi kubwa sana. Tulitamani tuseme mengi, lakini tuna muda, hatuna muda, muda umetudhiki, tunaenda kufanya sehemu nyingine dawa. Lakini sisi zetu ni shukrani na kuombea Mungu mkoa wa Singida neema zake zizidi na shari zake zipotee. Lakini tunamwomba Allah kila kukicha Singida watu wote waingie katika dini hii ya Kiislamu na neema iongezeke, na mashehe wote na waumini wote wawe alhaji katika mkoa huu wa Singida. Lakini pia vile vile niseme kwa uchokozi, alisema Imamu Shafi, ambaye hajapata mke Masri basi hajapata. Nasi tunasema ambaye hajaoa Singida huyo hajabahatika. Hebu njoeni mutembelee mkoa huu wa Singida, una neema zake nyingi sana. Nafikiri itoshe hapa insha Allah.
Sheikh, kabla haujaondoka, ningetamani tangu ulipofika katika ziara yako hapa mjini Singida, ni kitu gani ambacho kimekufurahisha kwa watu wa Singida ambacho umewahi umekiona sehemu zingine hujapata kukiona kwa hapa mji wa Singida?
Naam Sheikh. Ndio. Kwa kweli watu wa Singida wana sifa ya watu wa Madina. Kitu ambacho tumefurahi, ukarimu wao ni mkubwa sana. Hii ni naatu yao kubwa sana. Ni wakarimu, hadith wala haraj. Wana mapenzi, lakini pia wana sifa ya tawadhu, lakini pia wana sifa ya kuhitaji dua, kumwomba Allah. Na hili jambo ni muhimu sana kwa sababu dua huwa al-ibada.
Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhilin wal iyadhu billah. Ni watu ni muwahidina billah, lakini pia wanamwelekea Mwenyezi Mungu kwa kuomba, kwa sababu asoomba atakwenda motoni. Kwa hiyo tunatarajia Singida nzima inshallah minal faizini watakuwa watu wa peponi inshallah.
Amina.
Sheikh, swali la mwisho anakuja kukuuliza la mwisho.
Naam. Okay, tamam.
Sheikh, kwa swali moja la kiufunguzi, hapa Singida ni miongoni mwa maeneo ambayo yana Waislamu wengi sana.
Naam. Naam.
Lakini kumekuwepo na changamoto moja.
Naam.
Wasanii wengi wanatoka katika madrasa. Watu wa hovyo hovyo wengi wanatokea katika madrasa. Labda unaweza ukatueleza kwa mtazamo wako, unahisi nini ambacho kingefanyika ili madrasa zitoe watu ambao wanahitajika katika dini, sio watu ambao hawahitajiki katika jamii?
Wanajua Uislamu una fani ya kila fani katika ulimwengu. Tunazo fani za uimbaji, tunazo fani za uigizaji, tunazo fani za kila kitu, hadithu wala haraj. Sasa kinachotakiwa ni kutengenezewa mazingira, kwa sababu vijana wakikuwa wakubwa washajihifadhisha kaswida, wanajua kupiga vizuri madufu, kupiga vizuri nai. Sasa wakiona hali imeyumba ndo wanaingia upande huu wa batili. Kwa hiyo ni kusema tu, hata askari akiwa mazoezini akafundishwa kushuti, kupiga bomu, asipotengenezewa mazingira anazitumia vibaya na kuwa jambazi. Kwa hiyo huku, kwa sababu kuna kheri zinapatikana nyingi tu, tuseme wa ihsan, tuwe na malengo. Watu wakiwa mustawa wa kwanza wanaanza, kisha wakimaliza baada ya hapo ajira yao ni nini? Kwa sababu hata hivi vyuo vya kidunia mtu akisomea ufundi na natija yake apate ajira. Kwa hiyo tunasema ni tatizo la uchache wa ajira, kwa sababu mtu kasomeshwa na shekhe, anamkuta shekhe wake ajira yake ni imamu sehemu, hawezi kama imamu wote, unakuta anatafuta kitu cha badala. Kwa hiyo hili ni tatizo si la Singida peke yake, ni la karibia Tanzania nzima, lakini nje huko sio hivyo. Sababu mtu akishamaliza kusoma anapewa shahada, anafanya on test, anapata masters yake, anafanya biashara. Kwa hiyo ni kusema tu wahisani na matajiri, maanake qiwamul hayati bi arba'a, maisha anasimamia miguu minne. Abdullah bin Umar anasema alimun amilun biilmihi, jahilun la yastakbiru an yataallama, faqirun la yabiu akhiratahu bidan, lakini ghaniyun, apatikane tajiri ambaye responsibility yake ahodhi mambo ya Uislamu kama hivi. Lazima mji upate mwanachuoni, upate mjinga, upate tajiri, upate maskini. Sasa tajiri yeye kusoma sio fani yake, basi atoe zile mali yake ili kuendesha mambo ya dini. Nafikiri hili likiwekwa sawa, unaona hata kama kina sisi alhamdulillah tunatembelea vipando, lakini ukweli wa mambo hatujawezeshwa, tumejiwezesha wenyewe. Kwa hiyo hili ni tatizo, na inshallah Allah ajalie mufti wetu wa Tanzania, Allah mpe uwezo na hekima, na hili nalo apate kulifikiria ili vyuo viwezeshwe, na inshallah litafika mbali inshallah.
Sheikh Othman, tukushukuru sana.
Asante sana.
Lakini tukiwa tunafunga na Sheikh Othman, Sheikh Saidi Wawa, ujio wa Sheikh Othman Michael ukiwa kama kiongozi ambaye umesimamia msafara huu, lakini tunatambua kofia yako, wewe ni mwenyekiti wa jukwaa la waalimu mkoa huu wa Singida. Toa neno lote kwa Mahaasin TV juu ya ujio wa Sheikh na manufaa yake yatakuwa yapi?
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah habibina wa maulana Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina, amma ba'du. Naam, ndugu zangu watazamaji wetu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala na kumtakia rahma Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tukiwa katika ziara ya mwana wa chuoni mkubwa ndani ya Tanzania Sheikh Othman Michael. Ameingia Singida tangu juzi Ijumaa, na tangu ameingia Sheikh Othman Michael Singida imepata faida kubwa, waumini na Waislamu kwa ujumla na hata wasiokuwa Waislamu. Kwa ujio wake tunasema kwamba faida kubwa imepatikana na ziara yake imetoa natija kubwa sana. Tumejifunza mengi na tumeona mengi na tumefahamu vitu vingi ambavyo kwa kweli ilikuwa hatuvifahamu. Kwa hiyo tunasema Watazamaji wetu na TV yetu Mahasini TV, tunaweza tukasema ujio wa Othman Michael, Sheikh Othman Michael ni ujio ambao usiwe ni mwisho, ni mwanzo, lakini tunatamani ziara hii iendelee mara kwa mara. Ziara hii iendelee mara kwa mara kwa sababu mengi tumejifunza. Kwa hiyo tunasema pamoja na kwamba ana muda mfupi na pengine kesho akaanza safari ya kurudi Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa Umoja wa Walimu wa Dini katika wilaya hii ya Singida mjini, kwa niaba ya walimu wa Singida mjini niseme kwamba faida kubwa imepatikana kwa ujio wa Sheikh Othman Maalim. Walimu wamejifunza mengi, waumini wamejifunza mengi, na hata wanafunzi wamejifunza mengi. Kwa hiyo tunasema ziara hizi tunamuomba Sheikh Othman Michael aendelee kuzipanga mara kwa mara katika mji wetu wa Singida. Na kama alivyosema, mji wa Singida ni mji ambao watu wake ni watu wa kheri, ni watu wa pole, ni watu wa karimu, ni watu wanaowapenda wanawachuoni, ni watu wanaowapenda watu wageni. Kwa hiyo amesema mwenyewe Sheikh Othman Michael, watu wa Singida ni watu ambao sifa yao ni kama watu wa Madina, na hili kwa hakika watu wote ambao wamekuja Singida wanalifahamu hili, na kila anayekuja Singida kama hakulisema hili basi atakuwa ni binafsi wa mawazo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tupita alwaktu kasaif. Kwa hivyo tupate dua tu ya kumalizia, tuende kwingine tukanena. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad salatan tunajina min jamil ahwali wal afat wa taqdi lana jamil hajat wa tutahhirana min jami sayiat wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighna bi aqsal ghayat min jamil khairat fil hayati wa ba'da al mamat. Allahumma la tad'a lana fi hadhihi as-sa'ati dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala dayna illa qadayta wala aiban illa satarta wala maridan illa shafaita wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirah illa qadaytahu ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran.